Naam, swali jingine, na hili swali kwa hakika ni la zamani sana, kabla ya Ramadhani, lakini naona hapa ndio nimekuja leo. Muulizaji anasema assalamu alaikum. Swali, Ramadhani imekaribia, ninadaiwa siku 10 za Ramadhani iliyopita na sikuweza kulipa kwa sababu nanyonyesha, na sasa nina ujauzito ambao nahofia kufunga. Je, naweza kulipa fidia ya Ramadhani iliyopita? Asante. Hili swali lako limekuja leo hapa au nimeliona leo, lakini masala kama haya yanajikariri sana mwezi wa Ramadhani, na tunakuwa tunaelezea maulama wana maelezo gani katika suala hili. Tumeelezea mote katika, hakuna Ramadhani ilikuwa inayopita bila kuulizwa swala hili takriban. Kwa hivyo tumesema kwamba hapa kwanza maulama na kauli nne takriban, na kauli nne. Kuna wenye kuona kwamba atatoa fidia tu na itakuwa ndo basi, hakuna kulipa. Yani yule ambaye kwamba imefikia hali kama hii, yani mwenye kunyonyesha, tunazungumzia mwenye kunyonyesha na mwenye ujauzito, kwamba ikiwa wanahofia kufunga kwamba italeta madhara kwao au kwa watoto wao au katika mimba ile, basi wanaruhusika kula huku. Kauli ya kwanza ni kwamba watatoa fidia tu na imekwisha. Kauli ya pili kinyume chake kwamba hawatotoa fidia bali watalipa tu. Na kuna wengine wanaona kwamba watalipa na watatoa fidia, na hii mashuhuri katika madhhabi ya Shafi. Na kuna wanaoona kwamba kauli ya nyingine ni kwamba mwenye mimba yeye atalipa tu pasi na kutoa fidia mwenye mimba, lakini mwenye kunyonyesha atatoa fidia na atalipa. Hizo ni kauli zipo za maulama. Lakini hapa Omani sasa hivi fatwa inayotumika kwa maulama wetu hapa Omani tunaona sasa hivi ni kwamba mwenye mimba au mwenye kunyonyesha ikiwa anajihofia yeye mwenyewe au nafsi yake au mtoto wake au mimba yake aliyokuwa nayo, basi atasubiri atakapoweza atalipa tu basi. Akitoa fidia, mashekhe wanasema ni bora, lakini halazimiki, halazimiki. Kwa hivyo utasubiri mpaka utakapoweza utalipa. Intaha al-amru. Basi ni hivyo tu. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.